Assalamu alaikum. Pana kitu nataka sote tutabawar, tufikirie, lakini tukione. Mimi naamini macho ya watu wengi yamelala kwenye hili swala, lakini nataka niwazindue. Pana akwali watu wanasema, washairi wanaimba, wanasema duniani Mungu kaumba watu na majini au watu na mashaitani, lakini ukiwa na utu wote utawabaini. Ukiishi na utu, kwa sababu utu ndo binadamu. Ukiwa na utu wa ndani, haki we mcha Mungu, na ukiwa una utu wa nje, ukiamiliana na watu, ukifanya nao miamala kwa salama, kwa kheri, pasi na kuwa na kinyongo, Allah atakubainishia. Mungu ana njia nyingi za kuwabainisha watu. Akasema huyu mtu nenda naye, huyu shetani huyu mwache. Mungu ana njia nyingi, na wanawazuoni wa Kiislamu wanakubaliana kwamba wahai unaendelea, ufunuo. Mungu bado kuna watu wanawafunulia mambo, wanawaonesha katika waja wake, lakini hakuna wahai Mungu amtume malaika na mbawa zake ashuke aje aseme kwako, bwana, nimekuja nimetumwa na Mungu nikwambie. La, kuna wahai unaendelea. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna vitu vingine viko physically, viko wazi. Yawezekana baadhi ya watu wewe unawaswafia nia mchana, asubuhi kama saa hizi mchana unawawaza vizuri, yani hata kama mlikwaruzana walikukosea, lakini miaka yote wewe dhana yako kwamba wale ni binadamu, walikosea bwana, wale ni watu walikosea, inapaswa tukae pamoja. Au ushawafungulia vioo, unakaa nao, unakula nao, unawasiliana nao, mnasalimiana nao, lakini hawa watu dhana yako unawawaza kwa salama mchana, unawawaza kwa wema, unawapenda, unawaombea dua, lakini usiku ukilala kuto unawaota mara na kukimbiza na panga, ukilala unawaota mara wamekukaba. Yani haujawahi kuwaota kwa salama, ijapokuwa mchana fikra yako yote kwao ni kheri, ni salama, ni bukheri, dua zako ni nzuri, unawaombea, unawatarajia mazuri, lakini usiku wao utaota mara wamekushikilia bunduki, mara wanakutia kitanzi kukunyonga. Mimi nakwambia hao watu si salama kwako, na wala sikupoteza maneno yangu. Yanazo haya, yanazo ahadisi, nitakuja kukuleteeni. Yanayo maneno ya wanawazuoni, hao watu si wema kwako. Naweza jiuliza, mtu siku 360 za mwaka, yani unatafakari mwaka unaisha, lakini mbona mimi hawa watu nawaota vibaya tu, yani pamoja na kwamba mimi siwazii mbaya mchana kwamba nawawaza kwa ubaya, na saa nyingine hata siwawazi, nimewapotezea, lakini haikatiki wiki utaota mara wanamwagiana damu wenyewe, mara juu wamechinjana wao kwa wao, wao unashuhudia yale mambo wanayofanya ndotoni, wamechinjana. Kuna wengine unaota mara wanasagana, mara sijui wanalawitiana liwatu. Sasa unajua si wema hao watu, wallahi si wema. Na wallahi kama kuna dua la paswa kuomba, Allahumma ikfinihim bima shi'ta, Mwenyezi Mungu tutosheleze kwa chochote wewe unachotaka kutokana na wao, tuweke baidan kabisa. Allahumma ahlakuhum, Mwenyezi Mungu waangamizie huko mbele. Hiyo nisikize nikwambie, wallahi billahi, na nakuapiza kwa jina la Mungu, kama utawakurubia na ukapata zala, ukapata izala kwa wao, mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kulifind, mwana kuligeti, umeyataka. Hao si wema, hao si wema. Unajua mpaka mimi najiuliza hasa hawa jamani, mtu unawazia vizuri, unawaombea dua, lakini wao ukiwaota ni ndoto mbaya tu, mara wamekufukuza na panga. Najua kuna mtu mwaka mzima, mwaka jana unamuota siku moja eti kakupatia kikombe cha maji, mpaka unashangaa, dunia imegeuka. Mimi huyo kanipatia kikombe cha maji ninywe.
Akati naona namuota mara akanipatia sumu, mara akanipatia oili ninywe, mara akakupiga ngumi, mara akakusukuma, mara anakufuzia na mkuki, mara au mashaitani. Na ukimuona hasidi anakuchekea, kaingiwa na oga moyoni. Yaani jua huyo kuna oga fulani ameupata, ataka kujithibitishia kweli ama urongo. Na wallahi billahi alaik, kama atakujua vizuri wapi walala, wapi waamka, wapi watoka, nini wafanya, kiasi gani waingiza, atakubagaza zaidi ya zamani. Hasidi hana sababu. Fa inna kulla dhi ni'matin ma'sud, kila mwenye neema anahusudiwa. Ficheni mambo yenu, hata waoneshe vije, ficha mambo yako makubwa, ficha vitu vyako, ishi maisha yako. Allah ndo anatoa riziki. Usikae ukisema kwamba ni kweli Mungu anakuonesha bayana ya hao watu. Otherwise wewe muovu, kama wewe ni mwema, walala na uzu, watoa sadaka, wajihusishe na darasa, wawasafishie watu kifua, wewe si mzinifu, wewe umenyooka, Ibilisi hawezi kukuchezea akakuletea eti ndoto za ubaya na watu wakawa ni wema. Lau wewe ni mustakima, unashikamana na njia ya sawa, una kinyongo na mtu, una swali, mswafi wa nia, mswafi wa mwili, mswafi kiuli, unajielewa, unajitambua. Mwenyezi Mungu anakupa bayana. Mungu hawezi kuletea mtihani siku 360 za mwaka kumuota mtu kwa ubaya, na wewe kila siku dua yako wataka salama na kheri. Hao ni watu wabaya, na lau utawakuta wapishie mbali, wapishie mbali. Dunia pana, dunia pana ina wanawake kathiri, ina wanaume kathiri, wanawake wengi, wanaume wengi. Ona wa kuamiliana nao. Ukiwataka wanawake wapo, ukiwataka watu wazima wapo, katika wanaume pia wapo. Haiwezekani. Mungu anakupatia bayana. Hata kuna watu waoneshwa bayana, hawa wabaya wawakurubia, wakumpatia mzinga wa nyuki, wewe wataka manundu, eti wataka alama wewe. Yapaswa tufikirie, yapaswa tutambue, na ukweli tuuseme. Ruhya, ndoto haziongopi yakhi, haziongopi yakhi. Zazungumzie bayana ya wazi kwa mtu mmoya mmoya, kwa yale yanayomsibu kuhusiana na yeye, zinakuelezea hiyo si njia, huo si mfumo, hayo si mapito, hayo si mapito. Sasa wewe ukiwa bado unadharau ruhya, ruhya imetutoa hapa sisi ikatufikisha sehemu ndoto. Ndoto zimetufikisha sehemu, zimetuonesha baadhi ya mambo yapaswa kuzingatia, yapaswa kutambua. Sikupaswa mimi kuja kutoa darasa hili, lakini nimetoa dharura kuwazindua Waislamu. Sina interest na magomvi ya Waislamu wagombane. Usimsogeze hata awe mama yako mzazi. Maada siku 360 unamuota vibaya, tafuta njia za kuamiliana naye pasi na kumsogeza, pasi na kumsogeza. Wallahi hizi maneno zangu wa kalami, haya maneno yangu sahihi jidda, yako sahihi sana, yako sahihi. Aje mwanasheria juu fiqh ayapime, atapata ukweli. Aje mwana falsafa, aje mtu wa maisha, ndo ataona ukweli kabisa. Tazungumza ukweli, hatuzungumzi kuwakandia watu kwa lipi, kwa lipi, kwa lipi. Nakula kwangu, na vaa maisha yangu, naishi maisha yangu, naendesha gari langu, sijui kusaidiwa chochote. Kwa lipi tupandane? Tunazungumza ukweli. Watu wabaya ni wabaya, waache wauane, waache waangamizane, waache waviziane wao kwa wao, na wewe baki katika njia ya salama ila yaumi dini, mpaka siku ya kiyama. Uishi salama, siku ufe salama, sio kufa kwa mambo ya watu. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah rabbil alamin.